Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Habari zenu, hamjambo? Hamjambo huko?
Alhamdulillah Sheikh. Ungeshusha ikra kidogo Sheikh.
Hivi sawa.
Naam, hivyo ni sawa.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Ba'da billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal ladhina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Amin. Wassalatu wassalamu ala habibina wa rasulina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin, amma ba'd. Baada ya kumlani shetani aliyefukuzwa katika rahma za Allah na kuanzia jina la Allah tabaraka wa taala, mwenye rahma na mwenye kurehemu. Kila sifa ni zake Allah Rabbul Alamin, mlezi mwendesha maisha ya viumbe vyote. Na rahma na amani zimwendee kiongozi wetu, mpenzi wetu, mfano wetu Nabii Muhammad na familia yake takatifu na masahaba wake wema wote wanaojitahidi pia kumfuata na kumuigiza mwendo wake mwema hadi siku ya kufa. Tunamwomba Allah tabaraka wa taala atujalie tuwe katika wafuasi wema wa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam hadi siku ya Kiyama. Amin ya rabbal alamin. Jana tumezungumza kidogo namna gani inakatazwa kumfanyia unyonge, kumuudhi yule ambaye ni mpenzi wa Allah jalla jalalu. Na katika lugha ya Qur'ani au lugha ya hadithi pia, mpenzi wa Allah anaitwa wali, na Allah ndiye Maula, mwenye kusaidia, mwenye kunusuru, mwenye kuhifadhi watu wake na kuwakinga kutokana na matatizo mbalimbali. Kwa hiyo Allah aliposema katika hadithi hii, walimu zetu maulama wanasema kuna dalili ya uharamu katika hadithi hii, man aada li waliyan faqad adhantuhu bilharb, yani ni haramu kuwaonea watu, kuwavamia watu kwa maudhi ya ulimi au ya mkono, kwa njia zozote zile, kwa sababu huyu akimwombea dua yule aliyemuudhi, basi ajue kwamba amepata matatizo. Dua yake huyu hairudi, inapokelewa moja kwa moja. Mlango ni wa 47, babu alamati hubbillahi ta'ala lilabdi, Mlango ulio umejaza alama nyingi za kuonyesha namna gani Allah akimpenda mja wake atajuaje huyo mja kwamba amependwa na Allah tabaraka wa taala, na vile vile dalili nyingi ambazo mtu atakayezijua na kujitahidi kuzivaa, kuzitumia katika maisha yake, atapendwa na Allah jalla jalaluhu. Kwa hiyo na kuhimiza kuzivaa, kuishi na hizo tabia njema na kuenda kuzitafuta pia ni muhimu. Kwa hiyo ndio mlango wa leo au bustani ya jana ya leo kwa kuanzia jana. Kwa hiyo wenye kupata habari kama hizi wanafaa kujitahidi kuwa Waislamu wazuri, maneno mazuri na tabia njema. Hakuna sababu ya kuwa maadui. Hata tukiwa tutakuwa maadui, tufanyeni waliki dunia, dunia sio yetu, tuliikuta na tutaiacha. Sisi ni muhimu tujue yale tulioamrishwa mema tuyatii sawa na uwezo tulionao, na yale tuliokatazwa kwa kuwa ni mabaya tuyaepuke. Hadithi ya leo 387. Anhu, vile vile ni Abu Huraira, wa an Abi Hurairata radiyallahu anhu عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إذا أحب الله تعالى العبد نادى جبريل إن الله تعالى يحب فلانا فأحببه فيحبه جبريل، فينادي في أهل السماء إن الله يحب فلانا فأحبوه فيحبه أهل السماء، ثم يوضع له القبول في الأرض. متفق عليه. وفي رواية لمسلم رحمه الله تعالى قال: وفي رواية المسلم قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن الله تعالى إذا أحب عبدا دعا جبريل فقال إني أحب فلانا فأحببه فيحبه جبريل، ثم ينادي في السماء فيقول إن الله يحب فلانا فأحبوه فيحبه أهل السماء، ثم يوضع له القبول في الأرض. وإذا أبغض عبدا دعا جبريل فيقول إني أبغض فلانا فأبغضه فيبغضه جبريل، ثم ينادي في أهل السماء إن الله يبغض فلانا فأبغضوه، ثم توضع له البغضاء في الأرض. Abu Huraira, Allah mwiradhi, alipokea haya kutoka kwa Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallam kwamba Nabii alisema, hadithi hii inaendelea kama vile iliyopita, ni hadithi takatifu kudusiyu. Hii ina degree na daraja kuliko hadithi ya kawaida, kwa sababu ni Allah anasema, lakini kupitia mjumbe wake Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, na Qur'ani Allah anasema kupitia Jibril alayhi salam. Yani hapa ni tofauti. Qala Allah Ta'ala, Allah anasema kwanza, Mtume sallallahu alayhi wasallam alisema idha ahabba Allahu Ta'ala al-abda, Allah akimpenda mja, nada Jibril, anamwita Jibril. Jibril anasikiliza wito, Allah anamwambia inna Allaha ta'ala yuhibbu fulanan, hakika Allah mtukufu anampenda mja wake fulani. Fa ahbibhu, na wewe mpende. Fayuhibbuhu Jibrilu, kisha Jibrilu anampenda. Fayunadi fi ahli samaa, Jibril anatangazia wote wanaoishi mbinguni kwamba inna Allaha yuhibbu fulanan fa ahibbuhu, hakika Allah anampenda fulani na nyinyi mpendeni. Fayuhibbuhu ahlu samaa, watu wa mbinguni wote au viumbe vyote vilivyo mbinguni vinampenda. Ahlu sio watu, ahlu ni viumbe vilivyokuwa na akili, vinajua nini vinavyoambiwa huko mbinguni. Thumma yudau lahu alqabulu fil ardi, kisha Allah anamjalia kabulu. Imefasirika kwa maana nyingi kwamba ni wakati mwingine ni mapenzi, mapenzi ya Allah. Watu wakimwona yule mtu, wakiwa na yule mtu wanampenda, hawajui kwa nini wanampenda. Ni kwamba ni yale mapenzi ya Allah tabaraka wa taala yanatumika katika watu. Hivyo wewe hutokuwa na kazi kubwa ya kutafuta watu wakupende, bali utapendwa tu automatically. Alafu pia maana kabulu, urahisi mwingi sana katika maisha ya hapa ardhini, urahisi mwingi. Tumezungumza huko nyuma mara nyingi kwamba mtu akimpenda mwingine hujitahidi amshughulikie kwa yale yote yatamsumbua mpenzi wake, atamsaidia kwa hali na mali, watanyimana usingizi tu. Sasa ikiwa kama wanadamu wakipendana wanafanyana hivyo, na wao uwezo wao una mipaka, itakuwaje Allah ambaye mwenye uwezo usiokuwa na mpaka, ana vyote, ana yote, uwezo wote. Kwa ndio maana wewe ukitaka hii dunia kinyume na kuwa na mapenzi ya Allah tabaraka wa taala, basi huyo mtu amepata hasara. Hata akiipata hiyo dunia itamsumbua, kwa sababu dunia haina rafiki, haina mpenzi. Lau ingelikuwa na rafiki japo mmoja au mpenzi, basi tungemuona toka dunia ilivyoumbwa na mambo yote, mapambo yote hapa ulimwenguni, tungemuona toka tuna fulani fulani mpenzi wa dunia bwana. Dunia inampenda mpaka amekuwa mtu wa milele, hafi huyo, na ana kila kitu anachokihitaji. Ikiwa kama hakuna, maana yake hakuna mpenzi wa dunia. Dunia haimpendi mtu, na wewe usiipendi sana mpaka ukajikuta umeharibikiwa. Tafuta katika dunia yako kiwango cha kuweza kupata mahala pa kulala bila misukosuko. Sijui mwisho wa mwezi wewe leta ada, leta pesa zangu, wewe mpangaji wewe, hivyo. Au umekwenda kutafuta kwa ndugu rafiki na nini, wewe hutoki, nenda katafuta pengine pa kulala bwana. Yani watu wanafukuzana fukuzana hivyo, au maisha, kula, kuvaa, kutibiwa na kadhalika. Kwa hiyo ukiwa wewe mpenzi wa Allah Jalla wa Ala, jua kwamba ulimwengu kaupanga yeye, dunia kaitengeneza yeye. Usiwi na wasiwasi tu basi, acha shaka kwa Allah Jalla Jalal. Hilo tu ndilo Allah hataki. Wasimdhani waja wake vibaya, japokuwa kuna Misukosuko inaweza kuwapata waja wake, lakini kila mara ni kuweka dhana njema. Allah ndiye anajua hekima, kwa sababu gani kanipa hii mitihani, kwa nini kampa yule ile mitihani, kwa nini zile starehe ziko kwa wale na wale. Kwa nje ni starehe, lakini chunguzeni kila watu waliokuwa na picha za nje kwamba wana starehe, basi jua kwamba wana matatizo. Wengine wanaumwa maradhi yanawakataza kula sukari. Sasa wewe kataza kula sukari, utakuwa tena na utamu gani wa ulimwenguni hapa? Au chumvi au mafuta, kulala tabu, kutembea tabu, vyote anavyo katika dunia, vyote dunia nayo. Kwa hiyo ni kujitahidi kuwa mpenzi wa Allah tabaraka wa taala, utapata neema. Hata akikujaribu kama alivyojaribu mitume wake na manabii, waliumwa wengine wakauawa, wengine wakateseka, lakini baadaye yule nabii au rasuli anajua tu kwamba madam mimi sijamkosea Mola wangu, basi haya ni majaribio madogo tu. Ulimwengu wetu hapa hakuna atakayeishi miaka 1000, 2, 3, hamna, ila mmoja ndiye aliishi kuliko watu wote. Naye pia alipotoka ulimwenguni hapa aliona kwamba hakuishi muda wote, miaka 1000 pengine na zaidi. Kwa hiyo Allah akishampenda mja anatangazia viumbe vyote, ambia Jibril, tangaza, tangaza, tangazo la muhimu, wote walio huku mbinguni kwamba mimi nampenda fulani, tena na jina linatajwa, wewe huna habari. Huyu mja hana habari kabisa kama anatajwa huko kwenye ulimwengu wa mbinguni, ulimwengu mtakatifu. Allah, Allahumma tupende ya Rabbi, tunajitahidi kukupenda japo tu wadhaifu. Allah anazijua nyoyo zetu kama tunampenda sana. Basi baada ya hapo Jibril akishatangaza anawaambia na yeye watu wanaambia wale viumbe walio mbinguni, na nyinyi mpendeni huyu ambaye Allah amempenda na mimi nimempenda Jibrilu kama kiongozi wenu. Fayuhibbuhu ahlu samaa, basi wale walio mbinguni wanampenda. Thumma yudau lahu alqabul, kisha nawekewa ardhini mambo mazuri, hali ambazo zitamrahisishia kuishi maisha mazuri. Sio mpaka awe tajiri jamani. Narudi na kusema, unajua ulimwengu huu umetupeleka sana mpaka kama hujapata gari nzuri, nyumba kubwa, sijui maduka na nini na manguo, madhahabu kuvaa, kina mama kina kaka waonekane kama wamenona, wamenoneshwa na pesa. Haya ni mambo ya kupita kwa Allah subhanahu wa ta'ala, hayana umuhimu. Lakini muhimu ni kwamba Allah akuridhie, Allah aturidhie. Bas katika upokezi mwingine wa Imamu Muslimu, Allah mwiradhi, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Rasulullah rehma na amani zimwendee alisema, inna Allaha ta'ala idha ahabba 'abdan da'a Jibrila, hakika Allah mtukufu anapompenda mja hapa ardhini ananadi, anamwita Jibril. Faqala inni uhibbu fulanan faahibhu, Allah anamwambia Jibril, mimi nampenda mja fulani, nampenda mja fulani na wewe mpende. Fayuhibbuhu Jibrilu, Jibrilu analazimika pale pale kutii amri ya mapenzi. Thumma yunadi fi samai, kisha ananadi, anaita viumbe vilivyo mbinguni huko. Fayaqulu inna Allaha yuhibbu fulanan faahibbuhu, jamani, hakika Allah Mola wetu muumba wetu kisha mpenda fulani na nyinyi mpendeni. Fayuhibbuhu ahlu samaa, Sijui mtu angelikuwa anajua kwamba anapendwa na Allah na Jibrilu na huko juu na hapa ardhini yote, raha sana, starehe kabisa. Ingekuwa anakufa mtu kwa raha, kwa starehe. Basi Jibrilu akishawatangazia wale waliokuwa mbinguni kule, basi thumma yudau lahu alqabulu fil ardi, anajaliwa mapenzi, urahisi, mambo mengi yanakwenda vizuri. Yani wewe ukigusa habari inanyoka, ukifanya jambo linanyoka, wakati huo usijidai tena, wewe baki kwenye ule ule mstari wako na tabia zako zilizokusababishia Allah akupende. Na kwa kuwa wewe hutojua ila kupitia hizi alama, dalili. Kwa nini dalili? Ni ile tunasema huenda Allah ananipenda. Kwa nini mimi bado ninaswali swala tano? Kuna watu zimewashinda swala tano. Kwa nini mimi sijaenda kwenye wapiga ramli na shirki nini, mambo mbalimbali, hirizi sijui. Maadamu yale ninayachukia na ni shirki na yanamuudhi Allah, huenda na mimi nimependwa na Allah. Yani chezea hapo, usijiamini wala usijiangushi. Sawa? Tuchezee chezee hapo hapo, huenda inshallah ndivyo hivyo tena mpaka kufa. Ukishakufa hivyo basi bwana, hata kupitia tu mlangoni peponi pale mlangoni tu umechonjo pale utaona raha sana kuliko dakika moja ya jahanamu, ni hatari. Naam. Sasa wa idha, upande wa pili sasa, wa idha abghadha abdan daa Jibrila, hivyo hivyo Allah akimchukia mja yule asiyesikia, asiyeambiwa, haambiliki, huyo kajidaidai, anajipiga kifuani, mimi bwana sipendi ucha Mungu, nishapigwa muhuri kwenye moyo wangu. Huyo watu wanasema hivyo kwa ushujaa kwamba sijui jahannamu itakuwa kwao barda na salama kama Ibrahim. Siamini. Jahannamu ni hatari, ni jahannamu tu, inachoma tu, inaumiza. Kisha Allah akimchukia mja anamwambia Jibril, daa Jibril, fayaqulu, anamwambia Jibril, inni ubghidhu fulanan faabghidhu, mimi namchukia fulani, hanitaki mimi Mola wake, wala hataki tauba, wala hataki majuto, wala hataki kurudi kwangu, wala hataki kuniabudu, hataki kheri, mtu wa shari. Na wewe amchukie. Jibril anamchukia. Fayubghidhuhu Jibrilu thumma yunadi, kisha Jibril kama vile vile alivyonadi huko nyuma, ananadi na hapa, fi ahli samai, kwa wale wanaoishi mbinguni, inna Allaha yubghidu fulanan faabghidhuhu, hakika Allah anamchukia fulani na yanyi mchukieni. Thumma tudau lahu albaghdau fil ardi, kisha anajaliwa katika maisha yake yaliyobaki hapa ardhini chuki, atachukiwa huyo. Kila mtu akimwona audhu billah, fulani huyo kaingia, iba jamani, kaeni kimya. Huyo kaja upambe ndio umemleta, amekuja kupekua pekua mambo, anakuja kutuchongesha tena, anakuja yani akiingia haingii kwa kheri. Subhanallah, watu akimwona akiringi kule chini au ni fulani, la bana, tuko busy, au sijui akipiga kwenye simu, hapana, hatupo nyumbani, usipiti bana. Yani wanamkimbia kabisa kwa sababu kisha chukiwa na Allah tabaraka wa taala, kisha chukiwa na Jibril na malaika na viumbe vyema vyote vinamchukia, na yeye anajigamba, anajua kwamba kweli mtu anakwambia mimi nina nguvu za kuchonganisha watu, nina hila, ujanja kiasi ya aina 100, 1000, kuchonganisha watu. Allah anasema fa aslihu dhata bainikum. Mimi mtu aliyekusema hivyo namsikia nikaogopa, sitaki, siwagi, nataka hata tusogeleane na Allah anasema suluhisheni matatizo baina yenu, suluhisheni. Kisha anakuja mtu anasema mimi kazi yangu ni kusambua undugu na urafiki baina ya watu, kuchonganisha tu. Anapiga uongo kule, hapa anaupeleka kule, anapiga wengine uongo kule, akiona mnataka kurudia tena anapiga wengine uongo. Sasa yule atakayepigwa uongo na huyu, kama hawakuulizana bana, habari nisikia ni kweli au wewe unasemaje? Ha? Kweli. Kama hatukutumia aya hiyo aliyoisema Allah tabaraka wa taala katika surati Al-Hujurat, ya ayyuhalladhina amanu, enyi waumini, in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu, na katika kisomo kingine fatathabatu, enyi waumini, akija muongo na akija mtu muovu na maneno yake muyaweke barazani, musiyalazi. Mkialazi ya shaitani atakuchanganyeni, nafsi zenu zitachukiana, nyoyo hazitopendana, na kumbe ni muongo. Wekeni wazi. Na kuna watu wanachukua neno la ukweli limoja kisha nalipambia 99 ya uongo. Wakiambiwa lile la kwanza, sasa kweli huyu alilijuaje? Kumbe yule jamaa alikuwa anaongea basi maongezi ambayo ya kawaida, hakukusudia kumtaja kwa ajili ya chuki. Naam. Kwa hiyo katika kujifahamu ndiko kunatusaidia kujitambua kwamba hivi mimi ni mpenzi wa Allah na Jibril, ha? Allah tabaraka wa taala. Je, mimi ni mpenzi wa Jibrilu alayhi salam? Je, mimi ni mpenzi wa malaika na viumbe vyote vizuri mbinguni na ardhini? Sasa hizi ni alama. Mlango uliopita zilikuwa ni dalili za wewe kujua kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam na hadithi za nyuma, kuwa mtu wa dini, usiwe mtu wa dunia, usiwe mpenzi wa dunia sana. Watafute ndugu zako, dada zako, kaka zako katika hiyo imani, ili kujihifadhi na kujichunga na kujizuia na upotovu. Upotevu ni balaa, unakujaga dakika moja tu mtu anapotea bwana. Kwa nini? Kuna mazingira yamemtokea, basi inakuwa ni sababu tu, kama unawasha mshale kidogo hivyo wa kibiriti, tayari fitna inamwingia mtu katika nafsi yake, katika moyo wake, katika maisha yake, anaona kwamba kumbe na yule jamaa mbaya wangu, kumbe si mbaya. Fatabayanu. Kwa sababu kama hatukutumia hii tamko fatabayanu, antusibu qauman bijahala, miongoni mwenu watu wataambiwa maneno yale, kisha baadaye kutakuja ujinga wa kufikiri vibaya na kudhaniana vibaya. Fatusbihu ala ma fa'altum nadimin, baadaye mkigundua kwamba alikuwa ni mchonganishi tu yule, basi mtajuta na nyinyi mmeshachukiana. Kwa msianzi chuki. Fatabayanu, hii ni kaida, ni kanuni imewekwa na Allah Jalla Jalalu kwa ajili tuwe karibu na Allah, tuwe karibu pamoja ili atupende. Tukiwa tunataka tupendwe, tuichunguze Qur'ani na tuamrisha nini. Tuichunguze Qur'ani tukufu inatukataza nini. Tuchunguze katika mafundisho ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam yanatuamrisha nini, tujitahidi kutenda. Ama makatazo tusithubutu, hakuna kujitahidi kule, ni kuweka full stop, unaweka mstari mwekundu kabisa hapa, maovu mimi. Ukiwa mtu wa hivyo, siamu zako, sadaka zako, kwa wewe upo katika mambo ya kheri, wewe ndo wa kwanza, jua ni alama ya mapenzi Allah anakupenda jalla jalalu. Sasa shika hapo hadi kufa kwako, shikilia hapo. Naam. Kwa hiyo huyu jamaa ambaye ni muovu, ametenda maovu mengi, hana toba, hana majuto, hana lawama kwa nafsi yake, anakwenda hivyo mpaka hadi anachukiwa. Allah ashamchukia, Jibril anamchukia, kisha anawekewa chuki ulimwenguni. Watu wakimchukia anasema mimi nina mkosi, sijui si nimerogwa, sijui Nini? Hapana, umejiroga mwenyewe. Hebu jirogoro mwenyewe, jitibu. Tabia njema ni dawa. Muislamu mwema, wema ule ni dawa, dawa ya kila chuki, kila matatizo. Watu wanaambiwa rukia hii inamfungua fulani, rukia ile inamfunga fulani, rukia hii. Watu wameingia katika ulimwengu wa rukia rukia, mpaka zilikuwa kule mwanzoni ni halali, zinaanza kuingizwa ndani ya uchawi, uharamu, nini, fitna, pesa. Yani imekuwa tu sasa ndio hivyo. Imekuwa wapiga rukia wamekuwa wengi na rukia zimekuwa nyingi. Mwisho itakuwa kuombea rukia barabara, itakuwa kuombea rukia nyumba, rukia kila kitu, wakati ambapo dini yetu si dini ya fujo. Naam, ni dini ya nidhamu. Wallah, na Mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametuwekea nidhamu. Haya, tunaendelea hadithi ya 388. Wa an Aisha radhiyallahu anha anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ba'atha rajulan ala sariyatin fakana yaqra'u li ashabihi fi salatihim fayakhtimu bi qul huwa Allahu ahad. فلما رجعوا ذكروا ذلك لرسول الله صلى الله عليه وسلم فقال: سلوه لأي شيء يصنع ذلك. فسألوه فقال: لأنها صفة الرحمن فأنا أحب أن أقرأ بها. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أخبروه أن الله تعالى يحبه. متفق عليه. Na hadithi ya mwisho katika mlango wetu, bustani yetu takatifu safi iliyopendeza, habari nzuri, ilmu nzuri, elimu za maana sana. Watu wasiokuwa kwenye vikao kama hivi wanakuwa wajinga, wajui haya mambo, starehe kama hizi. Ndio hao wanatupa shida katika jamii. Kama mtu hataki kusoma akajua mipaka yake, ataenda kuvuruga haki za watu na viumbe. Lakini mtu atakayesoma akajua haki zake zinaanzia wapi, zinaishia wapi, vile vile atajua haki za wengine, za viumbe vingine zinaanzia wapi, zinaishia wapi. Watu wataishi kwa amani na uelewano na starehe hapo ulimwenguni. Mama yetu Bi Aisha binti Abi Bakari, Allah muiradhi yeye na babake, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, anasema kwamba hakika Rasulullah, rehma na amani zimwendee, ba'atha rajulan ala sariyatin, aliwahi kuchukua baadhi ya vijana, baadhi ya Waislamu, likawa ni jeshi. Jeshi hilo likatumwa kwenda kupambana na maadui wa Uislamu. Jeshi hilo kwa kuwa yeye hakushiriki linaitwa saria, watu wachache, na ikiwa yeye shiriki linaitwa ghazwa. Kwa hiyo Rasul sallallahu alipotuma hawa watu kwenda kupambana huko, wakafanya siku chache huko walikokwenda kupambana, na kwa kuwa walikuwa wanajua ibada za sala na zingine, akawa huyu ndiye amiri wao na amiri ndiye imamu wa watu. Pale pale huyu imamu, huyu amiri, huyu kijana alikuwa kila kisoma anawasomea masahaba wake, rafiki zake, jamaa zake, wale walioshirikiana naye katika salati zao, sala zao, hata hasa zile sala za sauti kama alfajiri na magharibi na laishai. Mwisho anasema, anasoma qul huwallahu ahad. Yani mfano ameanza raka idha jaa nasrullahi wal fath wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja fasabbih bihamdi rabbika astaghfiruhu innahu kana tawwaba. Mwisho anasema qul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Hivyo na raka ya pili, swala zote ambazo atakuwa anazisali au anasalisha wale jamaa zake. Falamma raja'u, wakanyamazi, Kanyamaa wale jamaa hawakubishana na imamu wao na kiongozi wao na amiri wao. Waliporudi Madina wakamwendea Rasulullah sallama, dhakaru dhalika lirasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Walipomsimulia, walipomwambia kumweleza Rasul sallama, Rasul kawaambia, faqala saluhu, nendeni mumuulize. Kwa nini msimuulize toka huko? Saluhu liaishin yasnau dhalika, na makusudi gani alikuwa anakusudia nini au anafanya nini? Fasaluhu, wakamwendea wakamuuliza, akajibu faqala, akajibu liannaha sifatu rahmani, kwa sababu ile Suratul Ikhlasi imejaa sifa za Rahman, Allahu Samad. Kwanza ni Ahad, As-Samad, lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Maneno machache lakini mzinga mkubwa wa sura hii. Akasema nimetumia sana hivyo kwa mapenzi ya sura ile, kwa sababu ya imejaza nini sifa kubwa kubwa za Rahman. Fa ana uhibbu an aqra biha, kwa maana hiyo na mimi nimeipenda sura ile kwa ajili ya Allah, na ndio maana naisoma. Bas faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wale jamaa wakarudi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, anadai hivi kwamba ameipenda sura ile kwa kuwa ina sifa kubwa za Rahmani. Rasul sasa akawaambia, basi mwambieni, akhbiruhu anna Allah ta'ala yuhibbuhu. Alifanya tu, hakuwa anajua kwamba kusoma vile kwa vile itamletea mapenzi ya Allah. Basi naona nia njema katika msitari ule ambao unaoruhusiwa, sio pembeni. Ule wakati Mtume sallama ndiye alikuwa anawapa mwelekeo na maelezo na marekebisho kwa watu watakaokuwa wamekosea. Lakini leo asije mtu akatuletea kwamba mimi nitakuwa nasoma tabatiada baada ya kila sura. Hapana, hatumruhusu kwa sababu hakuna kama Rasul sallama wa kutukosolea mtu huyo, kwambia bana, hapo sivyo au ndivyo. Naam, hiyo ndio kheri ya kubaki pale pale, fattabi'uni, nifuateni. Maadamu kayakosoa kakubaliana, naam, tunachukua. Maadamu kwingine hakuna, ba tusizuizui tukaletaleta matatizo. Reference kubwa ni yeye Rasul sallallahu alaihi wasallam, farudduhu ila Allahi war Rasul. Kitofautiana mkawa kuna mishkili katika mambo yenu ya dini, matatizo yote yarudisheni kwa Allah na rasuli wake basi. Kwa hiyo mpaka hapa tumemaliza mlango wa 47. Bustani hii munasema je, tumeifahamu matunda yake matamu? Tumefaidi? Naam, kabla mlango mpya. Naam, alhamdulillah, naona hapa kuna mmoja amejibu tumefahamu. Kwa hiyo kazi kwa yule aliyefahamu ni kuenda kuwafikishia wengine. Kama hivi hivi ninakufikishieni, na nyinyi mujitahidi muwafikishie wengine, na atakayefanya hivyo atakuwa mpenzi wa Allah. Allah atampenda tabaraka wa taala, na Jibril atampenda, na wote walio mbinguni watampenda, naye atatengenezewa mazingira ya mapenzi hapa ardhini hadi kufa kwake, anaingia peponi kwa radhi za Allah jalla jalaluhu. Mlango wa 48, bustani mpya, bustani mpya.
Inasemaje? Babu tahadhiri min idhai salihina wadhafati walmasakini. Watu wengi wana tabia ya kudharau dharau watu bwana. Sasa hapa tahadhari, mlango bustani ya kutahadharisha kila muslimu na muumini, mwanamume kwa mwanamke, jitahadhari usiwe wa kwanza kumuudhi Muislamu mwenzako kwa mdomo wako, kwa jicho libaya, kwa ishara mbaya, kwa mkono mbaya, kwa mguu mbaya. Hizi zote ni dalili za kwamba ukiwa huto waudhi Waislamu, watu wema na wadhaifu na maskini na nane, ina maana wewe mpenzi wa Allah unawapenda waja wake na viumbe vingine. Dalili nyingine inaendelea, alama hiyo. Qala Allahu Ta'ala, anasema Allah mtukufu, a'udhu billahi minash shaitani rajim. Tahadhari kwa kuwaudhi nini? Masalihina. Masalihina ni wacha Mungu, sawa? Lakini usimuite mtu mcha Mungu, yale anayokuonyesha ndio unaenda nayo, usiendi mbali zaidi ukamwapia, kwa sababu siri zinajua Allah jalla jalalu. Sisi tunachukua kama mlango ujao utakavyotusomesha tuwe tunaishi na watu kwa mipaka gani, tusiwaviki ucha Mungu hawana au tukawanyang'anya ucha Mungu waliokuwa nao. Naam. A'udhu billahi minash rajim. Walladhina yu'dhuna almu'minina walmu'minati bighairi maktasabu faqad ihtamalu buhtanan wa ithman mubina. Aya 58 katika surati Al-Ahzab. Ahzabu ni sura imetokana na wale watu wa Maka walikuja Madina na wanafiki wakajichanga na makafiri Mayahudi na nini kutaka wauvunje Uislamu. Walipofanya mikusanyiko kama hii kutoka pande mbalimbali, mataifa mbalimbali na nini, ndio sura ikaitwa Ahzabu. Sasa sura hii imebeba aya hii. Allah anasema walladhina yu'dhuna almu'minina walmu'minati, na wale watakao waudhi. Hatutaji maudhi ni mengi, muhimu tu ikikutokea kwamba unajua haya ni maudhi, kauli au matendo, stop, stop kabisa, simama. Sasa kama hukusimama utaingia katika shimo la maudhi. Ukishawaudhi watu wa Allah, Allah atakuudhi, Allah atakuchukia. Tumeshapata tahadhari huko nyuma. Bighairi, tena bila sababu yoyote, kwa sababu kuna watu tu wana shari. Bighairi maktasabu, si kwamba wale watu wema, wale watu madhaifu, wale watu maskini walimuudhi huyu au waliwaudhi wale watu kaidi kaidi, majivuno, watu wa kibri, watu wa maovu, hata kidogo. Yani tu ile tu kupita tu hivi. Mfano tumeona mtu anatembelea ndani ya gari, mvua imenyesha, Waislamu wanakwenda masjidi wamevaa kanzu zao, anapita katika shimo linarusha maji, linarushia nguo zao zinachafuka, au matope au uchafu wa aina yote. Haya ni maudhi. Kuna watu wanakuwa na kibri na jeuri, wanafanya hivyo. Au yuko juu ya ghorofa anamwagia maji walio chini. Yani aina zote za maudhi. Hasa hasa hakuna maudhi mabaya kama ulimi. Atakayedhamini ulimi wake akaufunga kutumia maovu, akawa anatumia ulimi wake kwenye mambo mema, Ar-Rasul sallam alikwisha muahidi huyu namdhamini pepo, pamoja na wale wanaochunga viwiliwili vyao haviendi kuzini wala hawaendi kwenye maovu kama hayo ya zina na uchafu mwingine. Kwa hiyo walladhina yu'dhuna almu'minina walmu'minati bighairi maktasabu faqad ihtamalu buhtanan wa ithman mubina, hawa watu wanaowaudhi waumini mu'minina na mu'minati, wanamume kwa wanawake, bila kosa lolote, bighairi maktasabu, bila sababu yote ya maana, faqad ihtamalu buhtanan wa ithman mubina, basi bila shaka wamebeba dhulma, buhtan, dhulma kubwa na dhambi zilizokuwa wazi, mubina. Sawa? Na katika surati nyepesi tunaifahamu sote, surati Duha, Allah mtukufu alimuonya yule ambaye hakuwa anayafanya, lakini ni kwamba ni sisi ndio tulikuwa tunaelekezewa maonyo haya na mafundisho haya, kwa sababu sisi ndio watu wepesi ndimi zetu zinatumia sana haya kuliko Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Allah anasema fa amma al-yatima fala taqhar wa amma as-sa'ila fala tanhar. Surati ya Duha aya 9 mpaka 10. Yani anaambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam baada ya kumkumbusha ulikuwa yatima, tukakuwa auni, tukakukumbatia, tukakusaidia, ulikuwa maskini, Allah akakupa utajiri, yani akakutoa katika maskini. Sasa na wewe yale yaliyokuwa mabaya tukakusaidia ukawa umeyaepuka, usiyatendei mwanadamu mwingine. Fa amma faun, manake ni harufi inatuzungumzia, inaunganisha na yale yaliyopita, habari zilizopita, kwamba haraka sana. Fa amma liyatima, kwa kuwa wewe umeshakuwa katika starehe, basi yatima, na hasa hasa yatima yule hana baba wala mama wala hakuna urithi uliobaki wala chochote kabisa, yani hana mpango. Sio wale mayatima wenye vyoo, wenye utajiri, matajiri Kuna mayatima wameachiwa utajiri kama vile Mtume sasa alikuwa hana kabisa utajiri wala urithi wote kwa wazazi wake sallallahu alaihi wasallam, na Allah kumpitishia nini yule uyatima mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam na umaskini wakati fulani, ni kutuonyesha sisi kwamba ikiwa mpenzi wangu namba moja huyo nimemfanya yatima, atakaye kutana na uyatima wa baba au kamkosa mama au wote wawili kwa wakati mmoja kama hivyo, asisikitiki sana, bali amshukuru Allah jalla jalalu. Kuna hekima katika kumnyang'anya wazazi wake wakati bado anaendelea na imani yake. Unajua kuna watu nadhani kwamba wazazi wanakuwa 100% wote wazuri. Hapana, kuna wazazi wanasukumia watoto katika maovu, na vile vile kuna watoto wanasukumia wazazi katika matatizo. Hayo tunaona katika surati ile nini, surati Al-Kahfi, namna gani yule mtoto aliyeuawa na Nabii Khidri alayhi salam, Nabii Musa alayhi salam akashtuka, unaua mtoto bila sababu? Akamwambia la. Baadaye akamfasiria huyu mtoto alikuwa anapendwa sana na wazazi wake, na kama tusingeli muua kwa amri ya Allah, basi siku moja angeliwasababishia watoto wazazi wake kuwa katika maovu na ukafiri. Kwa hiyo kuna heri tunaziona kwa nje tunadhani ni heri, kumbe ni matatizo, ni shari. Na kuna matatizo tunaweza tukayaona tukayahesabu tukasema, ah, mbona mimi nina matatizo labda, kumbe ni kheri kwako. Kwa nini mwanangu kafa? Au kwa nini hivi? Yani chukua tu kwamba Allah jalla jalaluhu anakuondolea matatizo kwa hali zote mbili. Akikupa neema ni kukujaribu, na wewe umeshajua kwamba ni majaribio, shukuru, toa sadaka zako, tafanya mambo ya kheri na kadhalika. Na ukiwa umepatwa na matatizo misukosuko, jua ni majaribio.
Allah anakutikisa, Allah anakusafisha, Allah anakutaharisha na yale ambayo pengine ungekufa hivyo hivyo, ungeadhibiwa. Naam. Fa amma al-yatima, ama yatima usimuonee, fala taqhar, we no, foka foka nini, sukuma au kuwanyanyasa mayatima. Wa amma saila, na mwenye kuomba, fala taqhar, usimhuzunishi ukamfukuza ukamkemea, vitu kama hivyo, tabia mbaya hizi zinafanywa na watu wengi, hasa hasa wakiwa ni mabosi, matajiri au watu wa vyeo vyao. Tunamwomba Allah jalla jalalu atujalie tusiwi katika watu kama hawa wenye kukemea, wenye kufanyia matendo mabaya watu wanyonge. Naam. Aya ya 9 ya surati Duha na ya 10. Hadithi ya kwanza katika bustani yetu. Karibuni wapendwa wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, tumswalie Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa an Jundub 389. Ilmu zinaendelea jamani, kububujika, kumiminika. Mtu asije yaumul qiyama akasema sikujua. Hapana, sasa hapa ndio uwanja wa kujua. Wa an Jundub ibn Abdullah radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam man salla salata as-subhi fahuwa fi dhimmati llahi fala yatlubannakum Allahu min dhimmatihi bishay fa innahu man yatlubuhu min dhimmatihi bishay yudrikuhu thumma yakubbuhu ala wajhihi fi nari jahannam. Rawahu Muslim. Wa fi riwayatin man salla salata as-subhi fi jama'atin. Tena hadithi moja tu ya mlango umekwisha. Unaona umuhimu wa kitabu hiki. Sio mpaka zije aya nyingi, hadithi nyingi. Imamu Nawawi rahimahullah ta'ala, Allah alimpatia upeo wa ilmu na fahamu, akachagua baadhi ya matendo yanayofanyika au kupuuzika sana katika jamii ya Waislamu, akayatafutia dalili angalau moja. Angalieni dalili angalau moja. Jundub ibn Abdullah radhiyallahu anhu, Allah mridhie, alisema kwamba qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, nabii rasul wa Allah Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, tumswalie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Qala, alisema man salla salata subhi, ile mnasikia alfajiri ile, atakaye sali sala ya subhi fahuwa fi dhimmati llahi, tumfahamu, tumuheshimu, tumpe hadhi yake, kwa sababu yuko katika himaya, hifadhi, ulinzi wa Allah tabaraka wa taala. Huyu yuko katika chini ya jicho la Allah na ulinzi wa Allah tabaraka wa taala, swala ile ya asubuhi. Kwa hiyo fala yatlubannakum Allahu min dhimmatihi bishay, wakati wa asubuhi fanya ujuavyo uwezavyo ibada ile uitimize, Allah akuone katika wale walioitimiza. Usishughulishwi na jambo lolote litakalo kunyima sala ya alfajri au ya subhi katika wakati wake. Fala yatlubannakum, sio Allah kucheki akukose, sio kwamba hakuona, lakini katika wewe ukiwa unaishi karibu na masjidi, Piga hatua, nenda. Labda kama kuna hatari, kuna maeneo mengine kuna wahuni usiku na mengi, hasa hasa alfajiri nayo asubuhi bado inakuwa bado kuna kiza kiza, wahuni wapo, watu waovu wapo, hatari zipo, wanyama naona kila aina fulani za hatari zinaweza zikatokea. Huyu ana dharura zake kama hizi, lakini kama hakuna dharura, jitahidi ala ala ala, ala. Ushiriki jamaa pamoja na waumini wale walioacha majeneza yao na sanda zao na usingizi, usingizi mtamu si nini, wawote audhu billahi minash shaitani rajim, shetani akakimbia. Audhu billahi minash shaitani rajim, unainuka unaketi unatawadha, shetani anakimbia. Yani kila mara minyororo inafunguka, ukishatoa salamu mnyororo wa tatu unakatika, unashinda raha mstarehe, moyo wako umepoa kabisa, yani akili zako nzuri, mwili mwepesi. Sasa Allah anajua kwamba kuna waja wanapenda usingizi. Allah anajua kwamba kuna wengine katika ule muda wa saa 7, saa 8, saa 9 usiku kabla ya subuhi nani, kuna wengine wanaamka kwenda katika mikakati. Sasa fanya mikakati yako, lakini ile sala isikupiti. Lala usingizi wako, lakini ile sala isikupiti. Na kwa ajili isikupiti sala ile, jaribu uweke nini simu yako iite iringi saa nzima kabla upate hata raka tatu zile za suna, japokuwa ni mwishoni mwishoni, yani witri. Huyo ndiye mvivu, lakini mwenye nguvu zake anachukua masaa hata mawili matatu, anapiga kisimamo. Wengi husimama wakati wa matatizo tu. Oh, nataka kwenda Ulaya, na natafuta mume, natafuta mke mwema, sijui natafuta kazi, sijui natafuta nini, shughuli, wengine vyeo, hivyo hao bana, wengi sana huamka kupiga tahajudi hadi siku watajaliwa. Sasa tatizo wakishajaliwa kumshukuru Allah ni kuendelea tahajudi zile zile, sio tena ndio basi salamu alaikum na mambo kuisha. Hapana. Sawa. Kwa hiyo fala yatlubannakum Allahu min himmatihi bishaiin, kusiwi chochote kile kitakachokushughulisha kikakukataza kuisali sala ya subhi kwa wakati wake. Sawa. Sasa yule ambaye atakayeshindwa kuswali ile sala ya subhi, kile kilichomfanya, sababu iliyomkataza, Allah anaweza kuimgeuzia ikawa ni nikma, ni adhabu, ni mtihani kwake, ni matatizo. Na yale matatizo atakayeendelea akamkataza swala za subuhi na kadhalika, yawezekana thumma yakubuhu ala wajhihi fi nari jahannam, atamchukulia msimamo na ukali na adhabu, na itakuwa kutupwa kwake katika moto wa jahannam kwa uso wake, yani sio kwa mgongo. Kisha atamtupa katika moto wa jahannam kwa uso wake dhalili. Kwa nini? Sababu ile imemsababishia huyu kutokusali sala ya alfajiri asubuhi kwa wakati wake. Rawahu Muslim. Hiki kipande cha kwanza kimesahihishwa na Imam Muslim, na katika upande wa pili kuna kipande ambacho kina fasiri ziada ya neno fulani. Wa fi riwayatin, na katika upokezi mwingine, man salla salata subhi fi jama'atin, atakaye sali sala ya alfajri, sala ya subhi pamoja na wengine katika jamaa. Huyu naye yuko katika dhima, kinga, nusra ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tumeifahamu hadithi hii wapenzi, enyi wapendwa wa Allah, enyi wapenzi wa ilmu, nitoeni shaka. Je, sote tunakwenda vizuri? Tumefahamu?
Naam ustaz.
Allah wabariki. Kwa sababu lazima tufuate, hii ni sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam hiyo.
Shukran. Naam.
Kwa Arafa aliwauliza, sawa?
Naam.
Ala hal ballaghtu, je, masahaba wangu nimefikisha ujumbe wa Allah kiukamilifu? Wakaambia hakika umefikisha, bala mara mbili mara tatu. Hadi hapa Allah ameturuzuku afya, mapenzi, imani, mapenzi ya Allah na mapenzi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tuko kwenye meza ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, tuko kwenye bustani Allah ametutayarishia hapa, tunamsoma Allah, tunamjua anapenda nini, hapendi nini, na Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuongeza ili tuendelee kuwa pamoja hapa ulimwenguni na pamoja huko akhera, katika mapenzi ya Allah, katika bustani za Allah, katika raha na neema za Allah. Mwenye swali karibuni.
Shukran ustaz, shukran.
Ahlan wasahlan. Mkono huko juu nauona, hebu fungua maiki uulize.
Naam Sheikh, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa salamu warahmatullahi wabarakatuh. Habari zenu? Hamjambo?
Ujambo shehe wetu.
Tujambo sote, huko kwenu huko.
Huku leo barafu imeanguka ya maajabu.
Neema kubwa hiyo.
Ni neema.
Vidudu vyote, virusi vinakufa. Hakuna magonjwa ovyo ovyo mahala palipokuwa na barafu bwana.
Naam Sheikh, nilikuwa naulizia nitajua vipi kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ananipenda na nitajua vipi kuwa Allah ananichukia?
Naam. Na ina maana jana na juzi hukuwepo eh?
Dalili
Au umesahau?
sikuwepo.
Nikukumbushe mlango wa 47, rudi nyuma kidogo tu.
Ndiyo Sheikh, nikumbushe.
Kuna mlango wa 47 unaitwa babu alamati hubbillahi ta'ala lilabdi, yani alama zinazo au zitakazomuonyesha kumjulisha mja kwamba anapendwa na Allah. Sawa?
Naam,
Tukatafsiri hii aya hapa na mwenzake hapo chini, ikiwa mnampenda Allah basi mfuateni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sunna zake. Sawa?
ndiyo.
Moja katika dalili. Kisha Allah atakupendeni, zaidi ya kupendeni atakusameheni makosa yenu, atakufutieni madhambi yenu. Aya ya pili akawakataza Waislamu wasiritadi, kwa sababu kuna wengine wanasilimu lakini baadaye wanaritadi, au wanazaliwa Waislamu baadaye wanaritadi. Basi atakayefanya hivyo, basi Allah ataondoa watu hawa, ataleta watu wengine watampenda Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo dalili ni nyingi sana, vyovyote utakavyofanya, ikiwa unakuja kwenye darsa la kheri kama hili, sio madarsa ya shari, maana yake unapiga hatua katika barabara, njia iliyomo mapenzi ya Allah. Sawa?
Ndiyo Sheikh, endelea.
Ikiwa siamu ya Ramadhani imekuja, basi wewe pale pale siamu yote ukaitimiza, mapenzi ya Allah hayo.
Kiripati.
Ikiwa kuna zaka una mali umeweka zimepitiwa na mwaka, basi zina kiwango zimeeneza, ukatoa zaka ukaenda hija, faradhi kwanza zote tano, la ilaha illallah, hakuna shirki hapa eh? Hakuna mambo ya shirki kabisa, yani heri kufa kuliko kumshirikisha Allah jalla jalaluhu. Huyu Atakayetimiza haya ni moja katika kujitambua kwamba kajaaliwa na Allah kutenda faradhi zake, na hakuna kitu kikubwa ambacho Allah anasema katika hadithi al-Qudsi tumeisoma, anapenda sana kwamba kama faradhi zake kutimizwa vizuri, faradhi zake. Kisha atakaye kuwa na uwezo wa kutaka mapenzi zaidi, unajua ukipendwa degree 20 unapenda 40, ukipendwa 40 unapenda 60. Na sisi katika hali kama hizi za dini, mafundisho kama haya, kuishi maisha mazuri ya imani, japo uzito upo. Unajua watu wengi si hawawezi kukusaidia kuwa katika mambo mema yale anayopenda Allah. Wewe piganisha, tafuta rafiki zako, ndugu wapenzi, wale ambao mnachangia mtazamo na mwelekeo, muwe na msimamo ili msitoki katika duara au kinga au himaya au hifadhi ya Allah Jalla Jalaluhu. Naam, kitabu chako kitakuonyesha huku nyuma, utasoma vizuri inshallah na utawasomesha wengine. Alama za hebu ilikuwa nani ametuandikia hapo? Atusomee kidogo, naona maandiko yameruka.
Naam, nilikuwa naongea na naandika ambao uko na nukuu uko naongea.
Okay. Kwa hiyo kina baba, kina mama, kina kaka, kina dada, hapa safi, tunamaliza siku zetu tatu kwa kheri na inshallah. Nafikiri madam hakuna maswali, ina maana tumefahamu.
Shekhe, shekhe, na kinyume chake, na kinyume chake.
Allahumma tufahamishe mengi kuliko haya, utupe nyoyo thabiti, utupe imani thabiti, utupe mwisho mwema, tuyatimize haya kwa mapenzi yako na msaada wako, ili tufe vizuri, tufe Waislamu wema, na wale wote wanaotuzunguka tuishi nao kwa wema, ili tuyapate mapenzi yako mbinguni na ardhini. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal ladhina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Ya Rabbi, tupe duniani mema na utupe akhera mema, kila jema ya Rabbi. Ya Rabbi, utukinge na moto wa Jahannam. Allahumma inna nas'aluka min kulli khairin sa'alaka minhu abduka wa nabiyuka wa rasuluka Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Tunakuomba tukusanyie kheri zote, utupe kheri zote alizokuomba mja wako, nabii wako, mjumbe wako Muhammad. Yote yote hatuwezi kuyataja tuyamalize ya Rabbi. Yote tunakuomba wewe ndiye muweza, unagawa unavyotaka, na utukinge Allahumma wa na'udhu bika min kulli sharrin ista'adhaka minhu abduka wa nabiyuka Muhammadun wa rasuluka Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Na utukinge na yote maovu, mabaya, makubwa kwa madogo, yote aliyojikinga kwako nabii wako, abdi wako, mja wako, rasuli wako Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Innaka ni'mal maula wa ni'man nasir, hakika wewe ndiye mlinzi kuliko wote, mwenye kuwa na nguvu za kuwanusuru waja wake kutokana na matatizo yote. Wewe ndiye wa kukimbiliwa peke yake, wewe ndiye wa kuombwa peke yake, peke yako ya Rabb. Innaka Hamidum Majid.
Na wewe ndiye mwenye sifa zote na utukufu wote na hadhi zote na taadhima zote. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Amin. Amin.